Nimekuja na idea tofauti ambayo nahisi sio watu wengi ambao wamewahi kuifanya, ndio maana imenifanya niwe maarufu kidogo.
Idea ya kuuza juice barabarani.
Barabarani. Ndio.
Tofauti na hiyo idea unadhani ni nini kingine?
Nahisi tu nina product nzuri.
Una product nzuri ya juice.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Changamoto gani? Okay, tukia au uko mbali
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Anasema idea ya kuuza juice barabarani.
ya kuuza juice.
Camila, unajua kama sio peke yako unauza barabarani, eh?
Unauza juice, eh?
Ndio najua.
Kwa nini wamekuwa tofauti?
Kwa lazima kuna there's something special. Hebu tuambie ukweli kabisa.
Kiukweli sijui. Nahisi tu labda vyombo vya habari, social media ndio imenifanya niende pale. Unajua kuna watu wengine wanauza lakini hawapush biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo kwa nahisi pia hiyo inaweza ikawa imechangia.
Okay, tutarudi hapo.
Wa kwanza kukupeleka viral ni nani? Wa kwanza kabisa kukupeleka viral au ulikuwa mwenyewe?
Alikuwa ni Esco Donald wa Simulizi.
Ah, SNL.
Ah, kumbe ni Esco.
Simulizi na sauti.
Ndio.
Hii video mtumie, mwambie kama ni Esco basi unastahili. Esco najua, Esco mimi namjua madhaifu yake na mambo yake.
Limefika hilo.
Kwa alikutafuta kabisa, eh? Ah, Esco bwana.
Na mkazungumza na Esco.
Yaani alinikuta tu barabarani hivyo akaniomba, lakini pia nilishawahi kumsupport kwenye hizo harakati zake kipindi anafanya, kwa hiyo hakutegemea kama atanikuta anafanya ile kazi pale.
Ah, okay. Sawa, nimekuelewa bwana Esco Donald huyo wa simulia, ndugu yake Sky.
Simulizi na sauti. Kwa kaka yetu Sky pale.
Sky mimi nakwambiaga Esco zela kupointi unabishaga. Haya, tuendelee sasa.
Camila, biashara yako ya kuuza juisi na muda gani mpaka sasa?
Huu unaenda ni mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Hauna chochote unachotumia labda namna gani tena kuangalia mtaa wa pili labda kidogo biashara yako iende sana, watu wakutazama wewe kuliko watu wengine wanaofanya biashara juisi. Mtu akikuona wewe basi aone wewe ndio kila kitu, juisi yako tamu. Hamna chochote namna gani tunafanya?
Hamna.
We Camila, wewe mwezi huu.
Hapana. Sifanyi chochote.
Na okay, hivi unavyoongea na mimi hivi ndio vile ambavyo unaongea na wateja.
Ndo naongea nao hivi.
Yaani karibu juisi hata mimi nitanunua. Haki ya Mungu.
Okay, kwa namna ambavyo huwa unafanya barabarani, kuna idadi kubwa sana ya watu wanapita, wanakwenda, wanarudi. So kwa wastani wa juices ngapi kwa siku unauza?
Yaani kwa wastani nina uwezo wa kuuza hata zaidi ya 50. Kama kutokana na changamoto ya umbali ninapotokea mpaka eneo langu la biashara, yani mazingira ndo yananifanya mimi niuze zile juice kidogo. Lakini kama ningekuwa na eneo au na sehemu ya kuipata kwa urahisi, nahisi ningeuza kuliko ambavyo nauza sasa hivi.
So sasa hivi kwa siku unauza ngapi?
Tesa nikauza 20, 30, nimezidi sana 35.
Okay. Na unasimama upande mmoja tu wa barabara ama unachagua leo hapa leo hapa?
Anategemea na foleni sasa hapo.
Inategemea na foleni. Foleni ikihamia huku na mia huku ikienda huku hivyo.
Kwa
Unautunzaje ule ubaridi wako? Ubaridi wa juisi ili watu wapate ile, sababu unajua juisi ikiwa ya baridi inaweza kuwa inavutia zaidi. Yaani jua la Dar es Salaam lile unatunzaje ule ubaridi?
Natoka na juisi zangu kwangu nimezipaki kwenye begi vizuri, na vaa zangu begi mgongoni, naenda paka pale Mwenge, naomba duka la mtu mwenye fridge. Ananiwekea, nauza, then baadaye jioni nampa chochote kitu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nakuwa nachukua kidogo kidogo nazungusha barabarani.
Ah, okay. Una mtu mmoja ama una watu tofauti ambayo unaweka juice?
Watu tofauti tofauti ambao wanaweka juisi zako.
Kwa pale Mwenge nina mtu mmoja, ila kuna siku nyingine huwa naendaga posta. Kwa hiyo nikiona leo biashara labda Mwenge sio nzuri, nahamia posta kidogo.
Mara nyingi biashara inakuwaga nzuri Mwenge.
Ila mara nyingi nakuwa Mwenge. Nashukuru Mungu.
Au huku Mwenge si unajua watu wengi wanapenda sana kunywa juisi huku. Wanatoka posta wanakuja huku nyumbani.
What made you kuchagua biashara ya juice? Because kuna biashara nyingi sana ambazo ungeweza kufanya pengine.
Inalipa.
Ah, usimjibie, mwache.
Aha, karibu.
Biashara ya juisi inalipa, lakini pia kipindi nasoma chuo nilishawahi kufanya biashara ya chakula. Kwa hiyo nahisi yani biashara ya chakula na juisi vina uwiano. Ndio maana imekuwa rahisi kwangu.
Ah, ulianza kuuza chakula?
Shule chuo nilikuwa nauza chakula.
Ulikuwa unapika mwenyewe?
Napika.
Unaonekana fundi kwenye kupika wewe pia.
Sana.
Okay. Sawa sawa. So, wewe ni tumekuita hapa kama mwanamke wa shoka, right?
Ndio.
Mwanamke wa shoka. So, EFM imekuwa ni sehemu ya wale ambao wanatambua harakati zako na kuziheshimu pia. Now, sisi tumeweza kukuona kumekuwa kuna mambo mengi yamekuwa yanaendelea hapo katikati hapo, maneno ya hapa na pale wapo.
Mambo gani tena hayo? Mimi sijasikia.
Ndo naelekea huko. Wengine wanakupraise, wengine unajua wanakuchallenge kidogo. Moja ya challenge ambazo nimeziona Niliona mtu mmoja akasema kwamba media zimekupendelea maybe kwa sababu ya muonekano ama nini, na wasema sababu kubwa ni kuna vijana wengi sana wanauza juice kama wewe, lakini media hazijawapa nafasi. Hasa wanasema pia hasa hasa kwa upande wa wanaume kwamba kuna vijana wengi wa kiume. Umekutana na hiyo comment, eh?
Ndio.
Umekutana nayo, eh? Mimi nataka uniambie ukweli kabisa kutoka chini ya uvungu wa moyo wako.
Ukweli kabisa.
Hiyo comment ulivyoisikia umeitafakari vipi, kwamba watu wanasema kwa sababu maybe ya muonekano ama ni msichana, lakini pia hawajapewa vijana wengi wa kiume nafasi ambao wanafanya kitu kama wewe?
Kiukweli siwezi nikasema kwamba hawajapewa nafasi, lakini mimi pia nimeanza kuuza juice since mwezi wa 12. Lakini huko kote nilikuwa nauza hamna mtu alikuwa ananijua wala ambaye alikuwa anajua kama mimi nauza juice. Nahisi hivyo vitu pia vinaenda pia na mueni wakati wa Mungu. Ina maana hata pia isingekuwa Esco mimi mpaka sasa hivi labda nisingekuwepo hapa au nisingekuwa kwenye media zingine. Kwa hiyo nahisi ni hivyo, nilipata tu opportunity ya kupata mahojiano, nikaanza kupata vipindi vingine hivyo watu kunijua zaidi hivyo, lakini hivyo yani nahisi kitu ni wakati wa Mungu, yani ni wakati tu ulifika hivyo, na kazi nzuri pia nafanya.
Nimekuona una tattoo hapo. Una tattoo ngapi?
Na tattoo moja.
Hiyo imeandikaje?
Yeah. Imeandika grandma, bibi.
Bibi. Aha. Hakuna wauza juice ambao unakutana nao ambao unawauzia juice unasema nimependa sana tattoo yako?
Wapo hata watu wa kawaida.
Hakuna ambao wanasema nimependa sauti yako?
Hapana.
Hujakutana nao wanaonunua juice? Kwa mkweli wewe Camilla wewe.
Hivi brother, umeionaje hiyo tattoo? Maana mimi umenishangaza kidogo.
Mimi niko karibu kuliko wewe. Mimi naye tuko karibu kwa sababu niko karibu.
Okay. I was just asking tu, yani kwamba umeionaje? Sikuwa nimeona kama kuna tattoo.
Haipo mkononi. Ni kidole.
Mimi hata sikuiona, ndio nimeshangaa
Yeah.
Ah, okay.
kwamba blaza ameiona.
Hawezi kuona vizuri. Camilla, tuendelee kwenye kuuza juice. Kwenye kuuza juice.
Ndio.
Hakuna namba zinazo watu wanaomba sana namba tofauti na kutaka juice?
Nahisi kuomba namba ni kitu cha kawaida, lakini pia kwa nini useme anaomba namba tofauti na kutaka juice? Kwa nini useme kwamba ameomba namba ili baadaye nimpelekee delivery tena ya juice au aagize tena juice?
Ewa.
Wapo watu ambao wanakuomba namba lakini hawataki juice.
Hayo ni mambo mengine, lakini ndio wapo.
Na nimeuliza tu kwamba sio wapo, lakini na wapo ambao wanakuomba namba ili baadaye uwapatie delivery ya juice.
Ndio pia wapo.